Hakuna uchawi wowote utakaokupata. Hakuna kitu chochote adui ambacho atakipanga kikupate na kikupate ukiwa umefanya hichi nitakachokuelekeza leo. Wewe au familia yako hamtapata madhara yoyote dhidi ya watu wanaotaka kukuloga, watu wanaotaka kukuwekea vifungo, wanaotaka kukuwekea vikwazo kwenye maisha yako. Hawawezi kukupata kama ukitumia hii njia nitakayokuelekeza leo. Hello, habari, karibu tena katika channel yangu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Mtu unakuta kwenye kazi zako kuna watu wanakufuatilia, watu wanakutumia vitu vibaya kwenye kazi, huwa kuna changamoto, kila mtu anataka aende aonekane yuko juu, watu wanataka kufunika nyota yako, kufanya mambo mbalimbali ili usiweze kuonekana. Pia kuna watu unakuta wana macho mabaya, akikuangalia tu unapata madhara, iwe ni mtoto akiangaliwa anaanza kulia anapata madhara, iwe ni wewe mwenyewe mambo yako yanaanza kuwa mabaya. Sasa tunakuja kukuelekeza njia ya kujikinga, au tunasema kinga inaweza kusaidia wewe na familia yako vitu vibaya ambavyo watu wanakuwa wanawafanyia visiweze kuwapata, visiweze kuingia kwenye miili yenu, kwenye mwili wa mtoto wako. Vio vinapita tu, visiwe vinamuingia wala kumdhuru wala kukudhuru wewe kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hitaji lako la kwanza utakalotakiwa kuwa nalo kwenye kufanya dawa yetu ya leo, utatakiwa kuwa na nazi moja. Nazi moja tu. Kisha nazi ile utatakiwa uipasue, na baada ya kuipasua utaitoa ile nazi yote ambayo iko kule ndani. Maana tunachotakiwa kukitumia leo ni kifuu cha nazi. Yaani kifuu kile cha nazi ndio kinachotakiwa kutumia kwenye kwenda kufanya hii dawa ya kuweza uchawi usiweze kukufikia au mambo mabaya ambayo watu wanakufanyia usiweze kukufika wewe wala familia yako wala mtoto wako. Kwa hiyo baada ya kukwangua ile nazi yote, kile kifuu ndicho ambacho ndio tutakachokitumia kwenye kwenda kufanya hili zoezi. Kwa hiyo utakichukua kile kifuu, kisha utaanza kunuia. Na kunuia ni sana kusend intention. Kwa mtu hawezi kufundishwa kunuia kwa sababu unatakiwa uongee vile jinsi wewe ambavyo unataka, jinsi moyo wako unavyokutuma. Kwa hiyo utasema jina langu mimi fulani fulani, ninanuia kwa kutumia kifuu hiki, watu wanaonifanyia vibaya mimi, familia yangu, mambo yao yasiweze kunipata. Uchawi wanaonifanyia ili nisifanye hivi na hivi visiweze kunipata. Kisha utatakiwa uwe unaoga kwa kutumia kile kifuu. Yaani ile unavyochota maji kwenye ndoo kujimwagia wakati unaoga, tumia kile kifuu kuchota yale maji na kujimwagia wewe kwenye mwili wako. Yaani fanya kama kawaida mara kwa mara kwa unatumia kile kifuu kuweza kujimwagia maji wakati wa kuoga. Hiyo itakusaidia sana. Hata mtoto wako unapokuwa unamwogesha, jitahidi sana kutumia kifuu kwa kumwagia maji. Ni kinga nzuri sana, ni ya asili kabisa. Unakuwa haumlogi mtu kwa kutumia tu vitu vya asili, unaweza kujikinga wewe na familia yako dhidi ya vitu vibaya. Hivi ni vitu ambavyo watu wa zamani walikuwa wanavitumia. Hivi ni vitu vya asili ambavyo watu wanavidharau, lakini vilikuwa vinasaidia sana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo jitahidi, unaona kama hapo nimekuonyesha kuna watu wamejaribu kuonyesha ubunifu, wamekitengeneza hicho kifuu, wamekiweka kikawa kama kopo. Kwa mtu utakapokuwa unatumia hilo kopo kama hilo la kutumia kifuu kunywa maji au kama hivyo nilivyowaambia kuoga, hakika mambo mabaya ambayo yako mwilini mwako, kuna vitu ulilishwa, kuna vitu ulifanyiwa, ukitumia hicho kikopo kunywa maji, vile vitu vitatoka kwenye mwili wako. Ukitumia hicho kifuu kujimwagia maji wakati wa kuoga, vitu vyote vibaya vitaondoka kwenye mwili wako na hamna kitu kibaya utakachofanyiwa kitakufika. Watu wa zamani walikuwa wanafanya haya mambo, ila sasa hivi dunia imeharibika, watu tunasahau vitu vyetu vya asili, tunajifanya tumekuwa wazungu, ndio maana mabalaa mengi yanakuwa yanatukuta. Kwa hiyo mtu unataka mambo yako yawe vizuri, usiweze watu wanaokufanyia vitu vibaya visikukute, visikute familia yako wala watoto wako. Jaribu kutengeneza kopo kama hilo kwa kutumia kifuu. Uwe angalau mara moja moja unakunywa maji yako ya kunywa kwa kupitia hicho kifuu, na pia kuoga, kujimwagia maji ya kuoga kwa hicho kifuu. Hakika utakuja kunishukuru baadaye, maana hii ni kinga ya asili kabisa ambayo imewasaidia watu wengi huko zamani na inaweza kukusaidia wewe pia kama ukiwa na imani. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.